Tuko katikati ya Kariakoo na kama tunavyojua Kariakoo ndo kitovu cha biashara nchini Tanzania. Bidhaa nyingi ambazo zinapatikana Kariakoo nyingi zinatoka nje ya nchi, lakini mfanyabiashara anakutana na changamoto kubwa sana anapoagiza aidha bidhaa yake au yeye kusafiri kwenda nje kwa ajili ya kwenda kuchukua bidhaa kwa ajili ya biashara. Lakini imekuja kampuni ya Aviasales ambayo imekuwa kama suluhisho kwa wafanyabiashara na mtu yote ambaye anataka kusafiri kwenda nje ya nchi na kurudi bila shida yoyote. Aviasales inafanya kazi ya kukutafutia tiketi wewe, lakini sio kukutafutia tiketi tu, kwenda kukutafutia malazi wakati huo unanunua bidhaa zako ukiwa nje ya nchi.
Na sisi mara nyingi huwa tunaagiza China.
Okay, sawa. Sasa mimi nimekuja na suluhisho kidogo hapa mwanangu. Suluhisho hilo ni kampuni moja inaitwa Aviasales. Obviously ni kama agents. Agent ambaye atakusaidia wewe usiogope siku nyingine. Achana mambo ya kuogopa kwa sababu wasikudanganya kwamba gharama ndefu kumbe hela ndogo tu. Na hao Aviasales wanakusaidia wewe kwenda nje. Ukifika nje pia kwa sababu wewe unaenda kibiashara, kwa zile harakati natafuta hoteli natafuta nini zinakuwa zimekatwa, au sio? Wenyewe wanakutafutia hoteli, wanakutafutia usafiri, wewe ni kwenda dukani kununua mzigo na kurudi Bongo.
Ah, mzee, mbona hiyo si mchezo hiyo?
Hii sio mchezo, na sana sana biashara zao wanafanya kwenye mtandao. Unaweza naomba simu yako, naomba simu yako. Leta nikuonyeshe mzee baba, siku nyingine ufanye maajabu mwenyewe.
Mzee, mnafanya mapinduzi nyinyi.
Nenda kwenye Play Store, andika Aviasales.
Da, mwanangu, hiyo kiboko.
Hiyo hatari, au sio?
Hiyo kiboko. Nimeamini mwanangu, iko vizuri.
Cheap flights and airlines tickets Aviasales. Hii kabla ya yote lazima uinstall. Uidownload, yani kwa maana nyingine tunasemaga. Sawa? Na kudownload na download hapa hivi. Sawa? Hapa kwenye simu yako. Ina maana hii inakusaidia wewe, kwa mfano umesafiri umeenda labda Mwanza, Arusha au mkoa gani unataka kusafiri kesho, alafu uko mbali. Zile disturbance bwana, nikifika si nitakataje tiketi? Si nani atanikatia tiketi, sawa? Ukiingia tu hapo unaambia bwana, mimi naomba nikatieni tiketi. Nakuja da, niko mbali, nikatieni tiketi, nataka kusafiri kwenda India kufuata taulo. Ushafanya hivyo, unahusiana nao, wanakwambia tayari tiketi yako hiyo hapo.
Na kikubwa ambacho kinakuwa kinatukatisha tamaa, kwa mfano leo hii unaenda nchi kama China, unaenda Guangzhou, unaenda labda Dubai, unaenda South Africa, unajiuliza ninapofika pale nani anakuwa ni mwenyeji wangu?
Aviasales wao kwanza hawakupi tu kwamba tunaenda kusaidia malazi, ila wanakuletea kampuni zote ambazo zinasafiri kwenda nchi ambayo unataka wewe na gharama zake. Wanakuorozeshea bwana, hizi hapa, hizi zote ni kampuni za ndege na gharama zake. Ila ukifika kule, ofa nyingine ambayo tunakupa, tunakutafutia hoteli. Hii ni kampuni inatumika sana online na hata ukiwa sehemu yoyote ile unawapata.
Ah, okay, Aviasales. Okay, hawa hapo wamekuja, okay.
Sasa hao Aviasales ukiingia hapo ukisearch, ina maana wanakuletea na ticket, wanakuletea mji unaotaka kwenda, una search na mji.
Yeah.
Bwana mimi naenda naenda Paris.
Hapa si ndio? Eh? Okay.
Naenda Paris, bwana Paris gharama zake ni hizi hapa na makampuni yote ya ndege haya hapa.
Hii inaonekana ni rahisi, hata menu yake imekaa vizuri sana. Ya, umeniconvince. Kwa hiyo next time nikiwa nasafiri, kwa sababu very soon nitaondoka, nitaenda China pia. Sasa hivi nafuatilia visa. Kwa hiyo nitajaribu kucheki nao jamaa.
Watafanya kitu cha maana sana, watawasaidia sana wafanya biashara ambao hawajawahi kwenda Uchina. Kwa kweli watu wanapata tabu sana, wanaotaka kwenda wakiwa wageni. Mtu anaweza akawa na hela yake, akakaa nayo hata miezi 6 akitafuta mtu wa kuongozana naye. Tunakimbiana. Aviasales.
Hii kampuni ni agent ambao wanahusika na kukata tiketi za ndege, lakini kwa wafanyabiashara na mtu yoyote yule, yoyote yule.
Sababu unaweza ukashangaa umetoka hapo umefika Guangzhou kule, yani tabu inakuwa ni kubwa zaidi.
Okay.
Umeona? Ukifikiria tena na pesa ambayo umeenda nayo kule ya kufanyia kazi, unashangaa umeshatumia kosti kubwa zaidi.
Okay.
Kwa maana hiyo, kama kuna kampuni kama hiyo ya kwenu umekuja kuintroduce hapa, kama ina uwezo wa kuwa favor sisi wafanyabiashara, tutashirikiana nao vizuri tu, hakuna tatizo.
Itakuwa wametusaidia sana kwa sababu hasa ukiangalia na sisi jinsi tulivyo, vipato vyetu, kama watakuwa wanatoa msaada kama huo ni mzuri sana kwa sisi vijana ambao tunachipukia katika biashara.
Okay, sawa.
Watakuwa wametusaidia sana.
Lakini pia wanakusaidia wewe kuweza kwenda kupata malazi.
Ndio.
Malazi nikimaanisha kwamba wanakutafutia hotel.
Sitaki kusafiri kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya mpira tu.
Unataka kusafiri kwa ajili ya nini? Mpira gani unataka kwenda kuangalia, game gani?
Mi game ambao na siku natamani nione live ni El Clasico, Barcelona na Madrid. Kufikiria nimewahi sema mazingira tu ya pesa nini ndo yanaofelisha. Sasa hivi dunia ipo kiganjani.
Wasanii kwanza ni kioo cha jamii, wanatakiwa kwanza wabadilike. Na vitu vingine vya kuposti, yani wao wanaangalia vitu vya kuposti kwa sababu masimu ya watoto wanashika, wanatuharibia watoto, sababu mtoto mwingine hajafikia umri wa kuona vitu kama vile. Kwa sababu muda mwingine unasema mtu nikiona imepostiwa kitu cha ajabu ajabu nitafuta. Yaani ili watoto wangu, sababu simu yangu watoto wangu wanashika, wasije wakaona. Wakati mwingine wanajisahau. Mtoto anakuja kuta kitu sasa, ai, kashashika ameona. Ai. Alafu anakuuliza maswali magumu. Kuna maswali mtoto anakuuliza unabidi yani unashindwa hata yani uanze kumuelezeaje yani.
Wewe unapenda maisha ya msanii gani au star gani ambao unahisi huyu angalau kabisa?
Zamani nilikuwa nampenda Menina, Menina naye kaniangusha. Auntie Ezekiel nani Wema Sepetu naye nilikuwa nampenda, akaenda kukata utumbo. Yani akani disappoint. Auntie Ezekiel naye nampenda, naye akamchukua yule kaka tena naye akaniangusha. Diamond naye nikawa nampenda, mara tena naye aoi, naye amenidisappoint. Kwa nini aoi? Harmonize naye akatoka, Diamond naye akamchenjia.
Kaiga yale.
Harusi ya Harmonize hakutokea, naye Harmonize naye Diamond birthday yake ikafika naye hajamposti. Basi niko very disappointed na wasanii, wala hata sijui nimpende nani. Watoto wangu wanamfuatilia Alikiba, hasa kwa upande vile visuruali vyake anavyoshona vile vya Alikiba style. Mtoto wangu shuleni anakatazwa, lakini ukifika mnakwenda yani hata hujui alienda kuzipinda saa ngapi za shule yani.
Suruali zipi za
Akifika tu shuleni kufungua sanduku lake, suruali zote ziko Kiba style.
Kiba seli ni hivi hiyo.
Yani wanavaa suruali ambazo zigusi viatu.
Ah, kama ustazi.
Ya jamani. Yani sasa jamani Alikiba huyu watoto ile style yani wamewachanganya. Basi
Na viatu havina soksi.
wanavaa viatu bila socks afu kiatu kionekana, yani suruali siguse kiatu. Wanasema ndo Alikiba style. Mimi Alikiba kwa kweli namwadmire. Hana skendo skendo kwenye TV kupost post vitu vya ajabu ajabu. Hata ukimfollow haukutani na posti za ajabu ajabu za kukuaibisha mbele ya watoto. Maana kuna posti zingine zinapostiwa yani mpaka mtu anataka kufungua unatamani kama simu uivunje. Kwa sababu zamani tulikuwa tunasema bora uzae watoto wote wa kiume, usizae wa kike. Wa kike mana matatizo matatizo. Lakini maisha yamebadilika sasa, wa kiume tena nao ndio wamekuwa ndio moto kabisa, maana kuna vitu wanafanya mpaka yani ukiwa kama mzazi ukisikia unatamani kama uzimie. Wanatuumiza roho yani mpaka yani sasa hivi kwa mtoto wa kiume unasali, ukiona wa kike unasali, yani maisha yamekuwa si kama zamani. Watoto wote ni wa kuwaombea wavuke kwenye ile foolish age vizuri, yani wakiwa na hofu ya Mungu nyingi, wasipate vishawishi vikubwa vikubwa sana. Yani kama EBITOKE alichofanywa na MLELA na MLELA alichofanyia EBITOKE ni vitu vibaya sana. Yani mimi ningekuwa kama ndo mzazi, wote wawili ni watoto ndio, lakini alichomfanyia sio vizuri. Yani kama mimi nikiwa kama mama kwa EBITOKE kufanya vile, mpaka EBITOKE kuna wakati anahojiwa mpaka namuona kabisa yani amekuwa stressed kwamba sasa hivi navaa sijui na mtu yote nitamvua wigi, nitapigana sijui nitafanya nini. Yani ameathirika kisaikolojia kwa kweli. Yani roho imemuuma sana kwa sababu hakutegemea yale aliyofanyiwa.
Ni Ibra Pamba na wengi wanapenda kuniita Chibu. Yani kwa sababu wananiita Ibra Pamba ila wengine wengi wananiita Chibu kwa sababu jina la Chibu lilikuja kwa mazingira jinsi gani ninavyouza nguo nzuri kali, yani nauza nguo ambazo zile za kisasa zaidi.
Ibra Pamba?
Ndio maana likatoka jina
Okay, Chibu tunamjua sisi Diamond, Chibu.
Chibu ambao wameniita jina la Chibu kulingana na mimi mwenyewe na mavazi yangu mwenyewe, mavazi ya kichibu zaidi.
Wewe unapiga pamba kama za kichibu.
Yani navaa mavazi yale ya kichibu ndio maana wakaniita Chibu.
Mfano mtu akimuuzia nguo msanii, nguo kwetu unakuta ni 35. Ila kwa sababu amevaa msanii, yeye anasema kule laki 150 na anasema kwamba hajapata Kariakoo, kitu ambacho kinatukosti kwanza sisi, kwa sababu kweli nguo inatoka Kariakoo na inapatikana, mtu amevaa, msanii amevaa. Kwa hiyo akisema kwa kujibrandi kwamba yeye sio wa cheap, sio sawa. Sababu anatumia sisi hapa ambao tunashusha mizigo inakaa yes. Kwa hiyo amevaa original, kwetu kuna fake. Kwa hiyo akijumlisha bei ya msanii 150,000 na kwetu 35, anaona vitu vili tofauti. Ya, kwa hiyo nguo haitoki. MLELA bwana, kama ni kweli alikuwa ni mtu wake asingemfanyia vile. Hata kumgombelezea jamani, hata akinafiki. MLELA amezingua. Ila pia ametufundisha kitu wanawake. Tusiwaamini wanaume kabisa. Yaani kama tunakuwa nao tuwe nao tu. Akikuacha mshukuru Mungu utapata mzuri zaidi ya huyo.
Na yule utakayempata vile vile.
Basi imeisha hiyo eh. Mwanamume mzuri ni yule anayejali. Mwenye akili timamu kwanza. Anayejali. Anayejua mtu wake anataka nini kwa wakati gani. Kujali na huruma hapo. Anayejishusha, akifanya kosa anakiri. Anaye pia mwenye kujiheshimu. Yes.
Na yule anayeongea ukweli mwenye kuchiti.
Na pia mwenye kujituma. Sidhani kama kuna mwanaume ambaye acheat. Sijui, labda wapo mimi lakini sijui. Ila acheat asinionyeshe.
Okay.
Heshima nzuri ni ile anakuwa na mwanamke wa nje lakini mimi anahudumia yani hata akizikana mara tatu ya ile. Ayo mimi siwezi kujua kwa sababu ananipenda mara zote.
Wewe ni star gani ambaye unapenda maisha yake sana, wa kiume moja na wa kike moja?
Alikiba. Hana makuzi. Vitu vyake ni private mno. Na mziki wake anaimba mziki wa kiutu uzima. Mziki ambao hata mtu mzima anaweza kaimba. Anaimba kitu unaelewa. Nampenda sana Alikiba. Yuko so private. Na hafanyi mziki kushindana.
Na kwa hiyo Alikiba is my number one boy, yeah.
Huyo ni wa kiume. Wa kike?
Kwa kweli napenda Irene Uwoya. Sijui kwa nini lakini nampenda Irene Uwoya sana. Nampenda sana Irene Uwoya.
Unapenda life lake
Yaani Alikiba yuko tofauti na wasanii wengine wote.
wote.
Wote, mimi naweza kusema wote wa Tanzania.
Tofauti tatu za Ali na wasanii wengine.
Alikiba anaimba muziki mzuri ni ambao mtoto, mama, mtu mzima, hata babu anaufurahia na auchuji of course.
Okay.
Yeah.
Ngoma gani unapenda Ali?
Mshumaa.
Sema eh. Hiyo tumeenda kwenye pointi ya kwanza. Pointi ya pili.
Ehe. Maisha yake yako so private. Yaani ni msanii lakini hawezi akajenga nyumba akaposti, akanunua gari jipya akaposti. Hayuko hivyo yani.
Dongo hilo.
Sio ndongo. Kwa hiyo Alikiba yuko hivyo, yani maisha yake yako private. Maisha yake hachanganyi na muziki. Msanii ananikera Dudu Baya.
Ndio bwana kafanyaje?
Ajirekebishe tu. Ana mambo tu ya ajabu.
Konki, konki, konki tatu, jirekebishe mzee baba. Asante sana dadangu. Shukrani sana.